Mfanyabiashara, kama unauza kwenye mitandao ya kijamii lakini unashangaa mbona unatengeneza content kila siku lakini hauuzi, inawezekana ni moja kati ya haya magap kwenye biashara yako. Yaani kama usipoziba haya mapengo kwenye biashara yako, hata kama hujaziba mmoja wapo unaweza ukashangaa hauuzi. Na hii ni changamoto kubwa sana, kwa sababu wengi wanashangaa mbona bajeti ya matangazo yangu ya kulipia naweka kila siku na lakini watu wananitafuta hawanunui. Mbona napata views kwenye content zangu lakini bado siuzi. Kama usipoziba haya magap unaweza usiuze. Okay? So gap la kwanza ni upande wa kujitofautisha. Okay? Upande wa positioning. Kama mtu akiangalia account yako na akaona account yako inafanana na account za watu wengine 5,000 wanauza bidhaa kama za kwako, hautauza kwa sababu ina maana kinachokutofautisha wewe na washindani wako ni bei peke yake. Na kama unavyojua, huwezi kushusha bei kuliko watu wote kwenye soko lako. Okay? Utakuja kuua margin, utakuja kuua faida zako. Lakini sehemu ya pili ni kwenye content. Content zako inabidi zizungumze na wateja wako. Kama content zako zinakuongelea wewe peke yako, hazizungumzii wateja wako, zinaongelea bidhaa zako peke yake, hazizungumzii wateja wako, hazizungumzii changamoto za wateja wako. Kwa nini? Sasa kwa nini niuze? Haiwezekani, kwa sababu mtu ambaye anatengeneza content bora ndo atakayeuza zaidi, kwa sababu zile content zitakuwa zinagusa changamoto za wateja wako. Eneo la tatu ni kwenye conversion au tunaita mauzo. Sasa haya mauzo ni tofauti na content. Wengi waga wanachanganya, lakini hii waga inatokea hasa wale ambao wanatumia matangazo ya kulipia. Wanapata message nyingi za watu wanaulizia bidhaa lakini hawanunui. Kwa nini? Kwa sababu ya hili gap. Hakuna mfumo wa kuwauzia kwenye DM, okay? Pale watu wanapokutafuta labda kama ni WhatsApp, lazima uwe na njia ambayo unawapitisha mpaka wananunua. Wateja hawajui wanachokitaka. Wewe lazima uwaelekeze na uwasaidie. Kama una hiyo mbinu, wateja watakupelekesha na wateja watataka punguzo. Lakini ukiwa na huu mfumo wa conversion ambao unaweza ukautengeneza kwenye simu yako sasa hivi tena kwa kutumia AI, ni rahisi sana na utaweza kuuza, especially kama una bajeti ya matangazo ya kulipia. Okay? Na mwisho ni kutunza wateja, okay? Kutunza wateja. Sasa kama unatunza wateja wako bana, eh? Faida ya kutunza wateja wako ni kwamba ukitunza wateja wako, biashara yako ina compound ukuaji. Yaani kwa mfano, ngoja nikupe mfano hapa. Let's say kila siku unapata mteja, unapata mteja mmoja, unapata mteja mmoja, lakini haumtunzi. Biashara yako itakuwa hivi. Lakini kama unapata wateja wako ila unawatunza, biashara yako itakuwa kwa exponential tunasema. Yaani kwamba mwanzoni inaweza ikawa ngumu, lakini kuna muda itafika utakuwa na ongezeko. Yaani wale wateja wote unaowapata unawatunza, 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 unawatunza. Kuna muda itafika utakuwa na wateja wengi sana, kwa sababu sio kwamba unapata mteja unamtupa, unampata mteja unamtunza, unapata mteja unamtunza. Kwa hiyo lazima uwe na mfumo wako wewe ambao unautumia kutunza mahusiano yako na wateja wako. Sasa hivi vitu vyote unaweza ukajifunza kwa sababu tumetengeneza hii darasa special. Ni masterclass. Siite darasa, ni masterclass special ya tumia AI kuuza online, okay? Ndani ya hii masterclass utajifunza jinsi ya kutumia AI kujitofautisha na washindani wako ili wewe uweze kuwa chaguo pekee kwenye biashara yako, okay? Lakini sehemu ya pili utatumia AI kutengeneza content. Unatumia AI kutengeneza content? AI anabidi akusaidie kwenye kujua wateja wako, kuelewa changamoto za wateja wako ili utengeneze content ambazo zinawavutia. Lakini pia kwenye mauzo, AI anakusaidiaje kwenye mauzo? Na hapa ndo essence ya hili darasa. Unaweza ukatumia AI kuuza online. Na mwisho, unaweza ukatumia AI kutunza wateja wako. Na huu mfumo wote unaweza ukauendesha kwa dakika 30 tu kwa siku. Okay? Kwa hiyo nataka nikukaribishe ndani ya hii masterclass special inaitwa Tumia AI Kuuza Online. Unachohitaji kufanya ni kujiunga ndani ya Zrim Growth Club, kwa sababu ndani ya Zrim Growth Club ni sehemu ambapo mimi na wanafunzi wangu waga tunajifunza, tunaulizana maswali, tuna share ideas, lakini pia tunapopata changamoto wanauliza maswali kule kule. Lakini hili darasa ni darasa jipya kabisa kwa ajili ya kuelewa jinsi ya kutumia AI. Usiniulize lazima niwe na laptop. Hapana. Unahitaji kuwa na laptop mfanye biashara. Unachohitaji ni simu yako. Nitatumia bando kiasi gani? Sijui. Kila mtu ana bando lake. Tunajifunza saa ngapi? Madarasa yako tayari. Kwa hiyo ukishaingia darasani unaanza darasa. Hata sasa hivi ukiklik kwenye link hapo chini ukaingia darasani moja kwa moja utaanza darasa. Utaliona darasa liko pale, utajiunga kwenye darasa moja kwa moja. Okay? Kwa hiyo nakukaribisha sana ndani ya Zrim Growth Club. Click link hapo chini, jiunge ndani ya Zrim Growth Club. Anza sasa hivi kabla washindani wako hawajaanza kutumia haya mambo. Okay?